Unajua mimi maisha na babangu yamekuwa ni kama maisha ya kukomoana sana. Yaani ni maisha ya mtu ambaye alikuwa na mwenzake anampangia mabaya. Unajua mimi nimeishi sehemu moja Mbeya. Pale Mbeya sehemu moja Chimala. Chimala kata ya Mwale. Kata ya Mwale. Sasa babangu alikuwa anafanyaje? Kule Mbeya kuna kitu kinaitwa Lembuka. Lembuka ile ni kila Jumamosi kuna ule mnada ule, sehemu zingine wanaita mnada. Kuna vitu mbalimbali ambavyo wanaenda kuuza kule. Sasa yeye alikuwa anaenda kule kwa madhumuni ya kununua nguo na kununulia nguo. Na nguo kubwa ambayo imezidi bei ya juu sana ni nguo ya shilingi 1000. Lakini zote zilishuka chini, shilingi 500, 300, 200 mpaka shilingi 50. Anachagua nguo za kutosha sana, anakuja nazo nyumbani. Akifika nyumbani sasa anaanza kuchagua yeye nguo zinazomtosha yeye. Sio kwamba nguo kubwa zilizozidi, hapana, zile nguo za size ambazo hata mimi mwenyewe pia naweza nikavaa. Sasa akishachagua zile nguo zilizobaki, zile kubwa zaidi ya zile ambazo zimechagua, anakwambia mwanangu, hizi nguo utakuwa nazo. Mimi imagine kuna shati ambalo niko nalo leo mpaka leo hii latoka mwaka 2003 mpaka sasa hivi shati bado halinitoshi. Sasa najiuliza, kati ya shati na mimi kipi ambacho kimegoma? Aidha mimi nimegoma kukua ama shati na lenyewe pia linaongezeka. Huyu ni babangu. Lakini nimekuja kugundua kwa nini anafanya hivyo. Sijajua kama ni kunikomoa ama ni vipi, kwa sababu mimi nilikuwa na tabia kukojoa kitandani. Nimeanza kukojoa kitandani tokea niko darasa la kwanza mpaka nakaribia kumaliza, mpaka nakaribia kuingia darasa la saba. Mimi ni mtu wa kukojoa. Na hiyo sio sababu ya mimi kukojoa. Sababu ni kwamba ndoto ambazo nilizokuwa nakutana nazo zilikuwa sio ndoto za kawaida. Unajua, ogopa sana unalala usiku, shetani anakuja. Yaani unaona kabisa shetani, mjomba shetani anakuja huyu hapa. Katika hali ya kawaida kujikwamua, kukimbia, unajikuta unakimbilia kwenye kichaka. Najua sehemu, kisha fika kwenye kichaka tena mzigo unashuka. Jii. Na hiyo ndio ikawa staili ya maisha tokea niko darasa la kwanza. Sasa shida, babangu alikuwa sio mtu wa kiroho. Babangu alikuwa hajaokoka. Alikuwa mjui Mungu, alikuwa anamjua Mungu endapo pale anapopata shida. Mungu wangu, jamani, Mungu nakufa. Basi, lakini sio kwenye malezi ya watoto. Endapo kama mimi ningekuwa najua, babangu angekuwa anajua kama the way ambavyo kitu ninachokutana nacho mimi ni kwenye swala la kiroho, angenisaidia mimi ningeweza kusaidika. Lakini nimechapwa ndani ya miaka 6. Nachapwa. Kifika asubuhi, naamka asubuhi, anakwambia nenda katafute fimbo yako ambayo inakutosha. Kama fimbo haikutoshi, anakuchapa nayo. Alafu anakwambia nenda sasa kalete fimbo ambayo mimi naitaka. Kwa napigwa mara hizi mbili. Huyo ndo babangu. Sasa bwana, ile ikaenda kila siku napigwa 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 napigwa. Mwisho wa siku nikasema hapana, shetani mbona anataka kunionea? Kwa sababu mimi kila siku nikamwambia baba mimi naota, hanielewi. Siku nikakaza nikasema hapana. Shetani huyu amezidi. Mazoea amezidi. Siku kama kawaida nikasema leo namgeukia shetani, lazima nimkomoe. Kama kawaida, kama wewe umeishi Mbeya, utakuwa unanielewa. Ikifika ile mida ya saa 11, saa 10 hivi kuna kale kaubaridi kananata kale. Ambapo yani hata kama umetoka kukojoa saa 9 ya usiku, ukirudi ukilala ule ubaridi ukija ule, blaza, wajomba wanakotokea huko, yani unajikuta mwaga koja. Sasa hiyo siku nikaamua nikasema hapana, shetani amenizoea vya kutosha. Nikalala kama kawaida. Usiku umeingia, mida yake ya kuja kuniharibia inakuja. Ile pop ndoto inakuja, inakuja tu, yani unakuta shetani yupo kwenye kona hapo mwanangu, yani ananisubiria. Shetani ananingojea. Yep! Ananitisha. Mzee nimekaza sitishiki. Ananitisha. Nimekaza sitishiki. Kila kijitahidi mbinu zote za kuweza kunivuruga, lakini wapi? Kila kijitahidi kukuruka, lakini wapi? Sasa baadaye nikasema huyu sasa nataka nimuonyeshe kama mimi ni mwanaume. Pap, nikamtishe nilikotoka na panga wapi? Shetani akaona leo balaa hii, nduki nduki nduki, kona ya kwanza nimo, kona ya pili nimo, kona ya tatu nimo. Nduki nduki, kona ya nne. Bwana akaona hapana, haiwezekani. Huyu jamaa leo ataniua. Kwenye kichaka sasa alichokosea, ameingia kwenye kichaka kuna shimo. Ameingia kwenye ile shimo, ameacha mdomo juu, mdomo wazi, ana hema kachoka, shetani anatweta. Nisamee, nisamee. Nikasema sasa leo nataka nikuonyeshe. Nikatoa mdudu, nikampa mkojo. Shetani analia, anahangaika. Nikaona haitoshi, nikampa na kubwa, yani nikampa na harufu yenyewe yenyewe OG yani. Sasa ile namalizia tu kumkabidhi vile vitu pale.
Kuja kushtuka, kumbe mzee wangu nipo kitandani bwana. Nimempa mavi, nimempa mkojo, nipo kitandani, vyote vimetoka ise. Ile siku ndo nilikuja nikaacha kukojoa. Yaani ile siku nilipomwaibisha shetani, nilikuwa nina siku ya kwanza na siku ya mwisho ya mimi kuacha kukojoa kitandani. Lakini mimi nadhani wanaume huwa hatuna makosa. By the way, hata ukirudi kwenye vitabu vya Mungu, tunaambiwa wanaume huwa hatunaga makosa. Wanaume ni watu ambao tuko ni kama kitabu ama ni kama daftari ambalo limeandikwa kurasa 5. Alafu kuanzia ile kurasa ya 5 na kuendelea kitabu kizima huwa kinajazwa na mwanamke. Imagine, unajua Samson alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye kuogopeka. Ni kwa sababu gani? Samson alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kwa sababu ya nywele. Alikuwa na nywele nyingi sana ambazo zilikuwa zinampa nguvu ya kutosha. Lakini Delila alikotokea amesomeshwa, bwana sikiliza. Sisi huyu mtu tumemuinda muda mrefu sana tumemkosa. Hem, nenda akambadilishe. Mwambie anyoe nywele. Akishanyoa nywele tu nguvu zake zimekwisha. Bwana bwana bwana. Samson wa watu hana hili wala lile. Unajua wanaume tulivyokuwa dhaifu yani kwenye kupenda mapenzi. Huku na huku Delila kajipenyeza. Sijui alianziana wapi yani. Delila kajipenyeza kwa Samsoni. Samsoni bwana kalainika bwana, unajua baby, ukinyoa hizi nywele bwana, unaonekana very handsome, unaonekana so quick, unaonekana so yani so much much more. Oh, Samsoni si akajiloga. Samsoni akanyoa nywele zote. Ndio nguvu zake zikopotea. Achana na Samsoni. Njoo kwa Adam. Unajua moja kati ya watu ambao tulikuwa tunaamini, of course hata mimi nadhani leo kama Adam asingekuweza kula tunda, sasa hivi nilikuwa tuko peponi, tunacheza na kina tembo, simba, angekuwa si wanyama wakali kwetu, yani uko vizuri, nyoka unajiviringisha shingoni kwa sababu gani? Eva bwana alikotokea. Unajua bwana, shetani alimtumia mwanamke, alijua mwanamke ni mtu ambaye anaweza akashawishi. Mwogope sana mwanamke ndugu yangu. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza akakulainisha kwa maneno matamu matamu na mazuri kiasi ambacho mwenyewe hautaweza kuamini kama hivi nimeingiaje, nimekubalije? Imagine. Eva leo anakuja yani. Unajua baby, oh no, so mi bwana, mi sipendi bwana the way ambavyo unaishi, so tukila ili tunda, kuna mjomba mmoja amekuja kuniambia msema bwana, tutakuja kuyaona mambo mema sana ambayo Mungu hataki kuyaona na nini. Adamu kajiroga, kajichanganya, mwanaume kajichanganya. Kung'ata tunda najiona kabisa kumbe niko uchi. Ala. Mambo ni mengi na kufukuzwa na kufukuzwa. Just imagine, of course. Huyo ni Eva pamoja na Delila ambao waliwadanganya wapenzi wao. Lakini tukija kwenye maisha ya kawaida, kuna watu of course wanatushauri mambo mazuri. Na by the way, mwanaume huwa anaga choice. Mwanaume anaweza kawa anaenda kwenye sehemu nzuri kwa upande wake, lakini mwanamke akampeleka sehemu nzuri zaidi ambayo itakuwa manufaa. Imagine mchungaji wangu mimi alikuwa ni mchezaji mpira. Mpira asikwambie mtu. Yaani alikuwa ni anausakata bolu, anapiga mpira, anapiga, asikwambie mtu. Lakini alikuwa anataka kuchumbia tu. Yule bibia sasa ambaye sasa ni mama mchungaji. Bwana unajua bwana, unajua bwana mpira hauwezi kufanyisha, hauwezi kufikisha sehemu yoyote bwana, mimi nataka uwe mchungaji bwana kama baba yako. Sababu babake mchungaji yeye alikuwa mchungaji pia. Kwa hiyo mchungaji, bwana kila jifikirie bwana, hii mbona kama ngumu sana kwangu hii. Lakini bwana akasema no. Bwana afu unajua alikuwa ni mtu muhimu sana wewe. Yaani alikuwa anategemewa kwenye timu. Bwana captain anapiga simu bwana, sasa sikiliza. Tunaenda kwenye mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakutegemea. Mchungaji alikotoka bwana, sasa bwana sikiliza. Unajua jamaa kwenye mazoezi jana alinikata bwana, kwa cha msingi bwana. Yaani siko vizuri bwana. Yaani siko vizuri kabisa yani unajua ndio hivyo. Bwana kwani shida ni nini bwana? Tutamuita daktari bwana. Hapana bwana. Kumbe tayari mtu mzima yani kashajazwa. Na of course kweli kitu ambacho alichoambiwa achague ambaye aliyekuwa mchumba wake ambaye sasa ni mke wake ni mama mchungaji. Alimwambia bwana kuwa mchungaji tu kama baba yako, na of course ni mchungaji mkubwa na kanisa kubwa. By the way hata mimi mwenyewe sikufikiria kufuga ndevu. Sikufikiria kabisa kufuga ndevu. Ilitokea tuko na kabinti kamoja bwana. Mimi zamani nilikuwa na nywele, ni nywele kubwa. Nywele ndefu. Niliamini kwamba kwenye nywele zangu naweza nikawa Bob Marley ama nikawa Lucky Dube. By the way nilikuwa napenda sana Rasta, lakini alikotokea binti wa watu asinirejeshe. Sasa hivi nafuga nywele, nafuga ndevu. Nafuga ndevu ni kwa sababu Eh? Ni kwa sababu unajua, by the way, mwanaume anaweza akawa anasomea udaktari kwa matakwa yake, alafu akajikuta anaishia kuwa mpiga picha. Ni kwa nini? Mwanamke anaweza akafikiria kwamba huyu nikishamruhusu awe daktari huyu, akishaenda China miaka 5 akapiga tena mingine miwili, miaka 7, mimi nitamkosa. Ataanza kupata mchumba wake Mchina, anaenda kumtengeneza tu, yani bwana, unajua ukiwa unapiga picha na nini utakuwa famous, utakuwa mtu mkubwa, utakuwa hivi. Mwanaume anaingia. Unajua si wanaume tunaga choice. Yaani wanaume sisi tunaenda tuko hivi, tuko neutral. Mwanamke akisema bwana nataka huku, na wewe unaenda. Kwa sababu hatuna choice na tuko hivyo, yaani hatuna choice. Tuko hivyo yani kwamba bwana mwanamke akiamua hiki, of course wewe